Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Dr. Ismaili Aroni Kimilei kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania ambayo inatambulika kama TAFIRI kwa kipindi cha pili, na amemteua pia Balozi Ernest Jumbe Mangu kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania ambayo pia inatambulika kama TPA kwa kipindi cha pili. Rais Samia amemteua pia Dr. Marina Alois Njelekela kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Taasisi ya Tiba, Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI, akichukua nafasi ya Profesa Charles Mkoi ambaye amemaliza muda wake. Amemteua pia Juma Hassani Fimbo kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA na Profesa James Epiphany Mdoe kuwa mwenyekiti wa Baraza la Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ambayo pia inatambulika kama NIMR, akichukua nafasi ya Dr. Andrew Kituo ambaye amemaliza muda wake. Ngoja tuone wamesema nini Watanzania kupitia hicho kitu ambacho mama ameweza kukifanya. Huyu anakwambia hivi ukoo wetu shida ni nini? Hatuna hata mtendaji. It means hajaona bini za ukoo wake zikitajwa hapo. Anaitwa Father anasema hongereni sana wateule, Mungu awajalie utumishi mwema, ila mimi kama wananijua wakati hamna hata mmoja ananifahamu, nina roho nzuri sana. Anaitwa Queen Marina anakwambia hii historia haijaisha. Viongozi watano wa nini? Soma vizuri utapata kujua ni viongozi wa nini. Huyu anaitwa Aneti Maro anasema tunampenda sana rais wetu, mitano tena. Lakini huyu anaitwa Imeni anasema kila siku uteuzi, kwa hiyo wanaoteuliwa hawana sifa au ndio ajira mpya au ndio tuache mama anaupiga mwingi, vitu kama hivyo. Komenti zimekuwa nyingi na kila mmoja ameamua afanye au aseme kile ambacho anaona kipo na ana uwezo wa kukisemea. Hii ni Ambwene Media, mimi ni Wizo wa Watu.